Lakini jambo lingine la tisa, mwaka wa uchawi wa bahari, haswa Tanzania, neno hili lilikuwa juu yake. Yaani mwaka wa uchawi wa bahari, Bwana aliniambia straight, ni mwaka wa popo bawa. Da, mwanangu ilikuwa ngumu kweli. Yaani mambo ya kichawi, popo bawa. Jamani, nimeingiliwa, jamani, nimeingiliwa. Popo bawa narudi mwanangu. Popo bawa. Kwa hiyo omba. Ni mambo ya kichawi. Popo bawa. Jamaa kaamka akuta amelala huko nyuma. Popo bawa. Mambo ya kichawi. Kwa sababu mwaka mwepesi. Mwaka mwepesi. We can pray lakini 2025 2027 popo bawa. Popo bawa. Actually sio tu popo bawa lakini mambo ya kichawi. Lakini pia niliona malaika ambaye ameshika fimbo akichapa wachawi. Akichapa wachawi. Kipindi hicho utafikiri tu ni maombi. Pole pole utaanza kuona. Wachawi wengine wataondoka barabarani, mambo ya uchawi. Yaani sasa kwambie sasa hivi huu sio tena mwaka kufanya tena uchawi. Kwa sababu kuna malaika nimekwambia juzi hapa tutafanya baada jana kufungua the supreme God. Supreme God, the supremacy of God. Ndio hivyo. Mungu atafanya vitu vikubwa sana, lakini mwaka wa kichawi. Lakini pia ni mwaka ambao watu ambao they call themselves Mungu, watu ambao wanaita Mungu. Mungu aliambia hivi, mwisho wa Zumaridi umefika. Mimi kama El Elyon, Nabii El Elyon ambaye nimebeba Mungu aliye hai, na mimi ni Mungu aliye hai. Naongea na wewe Mungu Zumaridi, mwisho wako umefika. Mungu anataka urudi kwake, kwa sababu niliona jina lako ni Diana. Na Biblia inasema Daniel atakuwa nyoka barabarani. Kuna roho ya nyoka inakufuatilia, ambayo hii roho ya nyoka ni roho ya ajali, kwa sababu muda mrefu umekuwa ukijiinua wewe. Kwa sababu niliona lori, niliona hali nyeusi, nilikuwa sasa sijui kitu gani, kama gari, inawezekana sio hali, lakini niliingia kwenye lori. Bwana akaniambia hivi, ananiambia hivi, kama hutatubu atakupeleka kwenye lori. Kama utaendelea kumtukana Yesu na kusema wewe ni Yesu na kujifananisha wewe na Yesu, lori linakusubiri, ajali inakusubiri, magonjwa yanakusubiri. Bwana ananiambia hivi, Zumaridi, manabii wote walifail, lakini nakujia kama supreme prophet na nikitamka kwamba geuka, iko ajali mbele yako. Kwa hiyo mwaka wa uchawi wa bahari. Kwa nini? Mambo makubwa na ya kusikitisha utaona yanatokea baharini. Lakini pia kingine ambacho Bwana alisema, Bwana akasema katika Tanzania mpya au halisi, Morogoro haitasahauliwa. Bahari ya Dar ilihamia Morogoro. Maana yake nini? Habari za Dar. Sababu angalia na bahari, ukigeuza inakuwa na habari. Ni kama Morogoro pia Mungu aliikumbuka, na Morogoro pia ilitoa kama msaidizi fulani kwenye ile mihimili mitatu ya serikali. Na huyu msaidizi Bwana aliniambia akishakuja huyu msaidizi akutafute, kuna maelekezo yake nabii ambayo utampa. Huyu ambaye atatokea Morogoro. Sasa hii ni profesa baadaye atakapoiona aje kuniona. Lakini jambo lingine, bahari ya Hindi inatoa machozi kipande cha Zanzibar hapa katikati. Unaona bahari ikitoa machozi. This is like ni mwaka wa wanahabari na wanabahari. Maana ni kama wanahabari wanasafiri kwenye bahari. Na ni mwaka ambao wa mtu ambaye anamiliki chombo cha habari na chombo cha bahari. Tuwaombee watu wa jinsi hiyo wanaomiliki chombo cha habari na bahari. Ni moja kimafumbo.